Tunapoenda kusikia neno la Mungu tuwe na utulivu. Sitaruhusu watu waweze kusimama na kutoka kwenda sehemu nyingine. Tutulie, tusikilize. Tunaomba utulivu. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe ambao ninapenda niweze kukushirikisha siku ya leo unasema Edeni katika maisha ya ndoa. Edeni katika maisha ya ndoa. Andiko letu la msingi ni kutoka kwenye Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 19 mstari ule wa 4 na mstari wa 8 kipengele B. Mstari wa 4 tunasoma hivi: Akajibu akawaambia, amkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Shika hicho kipengele, aliyewaumba mwanzo. Mwanzo. Shika hiyo pointi, mwanzo. Lakini pointi hiyo pia tunaipata kwenye ule mstari wa 8 kipengele B. Nitasoma mstari wa 8 wote, lakini ninalenga kwenye kipengele B ambacho kinaungwa mkono na mstari wa 4, kipengele ambacho tumekisoma. Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo, shika hiyo, tangu mwanzo haikuwa hivi. Tangu mwanzo haikuwa hivi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maneno tuliyoyasoma ni majibu ya Yesu Kristo kwa Mafarisayo ambao walimwendea na kumuuliza hili swali: je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Na unaona majibu, ukisoma kwenye Mathayo 19 yote utaona hayo mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Yesu na hawa Wayahudi Mafarisayo. Na tunaona hata baada ya Yesu kuwapa jibu bado walikuwa na swali la nyongeza, walikuwa wanauliza kuhusu talaka. Hata baada ya Yesu kuwapa jibu walikuwa na swali la nyongeza, wakamuuliza, mbona Musa alitoa ruhusa ya talaka? Aliwaruhusu watu watoe talaka. Lakini tunaona pia Yesu akawajibu akawaambia ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao ndio sababu Musa aliwaruhusu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu ambacho hapo Yesu alisema ambacho nahitaji tukione pamoja kwenye somo hili. Anasema lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Hilo neno limerudiwa mara mbili, mstari wa 4 na ule mstari wa 8. Kipindi Yesu anaulizwa hili swali, mazingira ya wakati ule ninaamini hayatofautiani sana na mazingira ya wakati huu, kwa sababu kabla ya kumuuliza swali Yesu, Swali hili linaashiria kwamba kulikuwa na migogoro kwenye ndoa, na migogoro ambayo ilisababisha watu kuachana, kudai hati ya talaka. Kwa hiyo Yesu anaposema, anapowajibu anasema lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo, anaonyesha ya kwamba mambo yalibadilika, lakini mwanzo haikuwa hivyo. Na hata kipindi hicho watu hao wanamuuliza Yesu hilo swali, inaonyesha kulikuwa na tatizo hilo kwenye jamii. Na Yesu anaposema tangu mwanzo haikuwa hivyo, anazungumzia mwanzo wa maisha ya mwanadamu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo unaona Mungu alianza akaumba, Biblia inasema Mungu akaziumba mbingu na nchi. Baada ya kuziumba mbingu na nchi ndipo alipomuumba mwanadamu, na alifanya mbingu na nchi kwa ajili ya mwanadamu ili aweze kuzitawala. Na tukisoma kwenye wa 10 na ule wa 15 tunasoma hivi: alipoumba mbingu na nchi na akamuumba mwanadamu, alifanya kwa utoshelevu, kwa ukamilifu wote. Na ndio maana maandiko yanasema hata baada ya uumbaji Mungu akaona kila kitu ni chema sana. Ndio sababu Yesu anasema huko mwanzo hakukuwa na matatizo haya ambayo yalipelekea hawa Mafarisayo wamuulize kuhusiana na ndoa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kwenye hii mistari tuliyosoma inayozungumzia Edeni, tunaona Mungu aliweka kila kitu kwa utoshelevu wa mwanadamu. Kwenye eneo la uchumi tunaona kuna miundombinu iko mle, tumesoma kuna mito inamwagilia bustani, hakukuwa na shida. Kuna madini yanatajwa, madini ya kila aina mahali ambapo tumesoma. Lakini kunatajwa miti ambayo Mungu alikuwa anatamka miti ichipue ya kila namna, miti ya matunda, miti ambayo ni dawa. Yote hayo ilikuwa ni kwa ajili ya utoshelevu wa mwanadamu. Sasa tukirudi kwenye Mathayo ambapo tumesoma, tunaona jibu ambalo Yesu anawajibu waliomuuliza swali. Anawapa habari za matumaini kwamba mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi na kumweka Adam na Hawa katika bustani ya Edeni, walikuwa na maisha mazuri. Tatizo lilianza kwenye Mwanzo sura ya 3 baada ya uasi wa Edeni. Ndipo hapo sasa yale maisha ya Edeni katika ndoa yakawa yamevurugika. Maisha ya uchumi yakawa yamevurugika. Afya ya mwanadamu ikawa imevurugika. Lakini Yesu anaposema hapo mwanzo haikuwa hivyo, ana neno la tumaini. Kwa sababu tumeona kuna Edeni ile ambayo ilipita ambapo Adam na Hawa walifukuzwa watoke kwenye bustani ya Edeni, lakini tumeona kwenye Ufunuo kuna Edeni nyingine. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Maana unaona maandiko anasema Mungu akasema si vema huyu awe peke yake, itamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa hivi msaidizi badala ya kuwa msaidizi, sijui tusemeje? Badala ya kuwa msaidizi anakuwa mtaabishaji. Yaani ukiangalia ndoa za sasa hivi ndivyo zilivyo. Hata wewe unayenisikiliza unajua. Inawezekana hata usiku wa leo umetaabika. Haleluya. Ameliacha neno la Mungu. Dhambi ni kitu kibaya. Na ndio hapo sasa Yesu anasema mwanzo haikuwa hivyo. Matatizo yalianza baada ya uasi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jibu la Yesu limelenga kuwarejeza watu Edeni. Haleluya. Jibu la Yesu limelenga kuwarejesha watu ambao wako kwenye mazingira haya magumu. Hakuna jawabu jingine isipokuwa ni kurejea Edeni. Haleluya. Kuna maisha mazuri ya ndoa. Edeni kuna maisha mazuri ya kiuchumi. Edeni kuna afya nzuri, kwa sababu kuna matunda, kuna miti ya dawa, kuna kila kitu. Edeni ndio kuna maisha mazuri ya kiuchumi kwa sababu kuna madini yametajwa hapo ya kila aina, mahali ambapo tumesoma. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo swala sio kuogopa kuoa, swala ni kurudi Edeni. Kwa sababu kama Mungu aliona si vema huyu mtu awe peke yake, akamfanyia msaidizi, tatizo liko kwa Mungu, tatizo liko kwa wale wahusika. Tatizo linaweza likawa kwa mume, au tatizo linaweza likawa kwa mke. Na hapa leo hii ndoa ndio inaanza. Itafika mahali mtasema lakini mwanzo haikuwa hivyo. Shika hii point. Huu ufunuo wa Yesu, jibu la Yesu lilikuwa lina utoshelevu wote. Lakini hapo mwanzo haikuwa hivi. Sasa hivi mnaingia kwenye ndoa, mtafurahi, mambo kila kitu yanaenda vizuri. Lakini itafika mahali mtatofautiana. Kwa sababu ninyi mmetoka sehemu tofauti tofauti. Mlipolelewa tofauti, kila mtu alipolelewa tofauti. Lakini nataka niwaambie sasa mambo ya kuhitimisha kuhusiana na jibu la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Jambo la kwanza kwenye ndoa, ili iweze kuwa na msingi mzuri, ni lazima upate mwenzi wa kufanana na wewe. Haleluya. Na tunapozungumzia kufanana, kweli nilishawahi kuona mke na mume wanafanana mpaka sura. Hao ni Mungu aliwapa neema. Unaweza kutokea ukapata mwenzi hata mnatembea naye inakuwa kama Ibrahimu na Sara. Wanasema huyu ni ndugu yake, huyu ni kaka yake. Lakini kufanana ninako kuzungumzia siku ya leo, ambako unatakiwa uwe makini nako, ni kufanana kiroho. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu alikuwa anajua hilo. Ukianza hata katika Agano la Kale, Mungu anatolea mfano wa wanyama. Anasema punda na ng'ombe, kwa wale wanaofunga kualimisha, wasiwafunge nira pamoja. Yaani hiyo lilikuwa ni kosa, umfunge punda na ng'ombe wavute jembe ni kosa, au wavute mkokoteni ni kosa. Sasa Mungu hakuwa anazungumzia mambo ya punda na ng'ombe, alikuwa anazungumzia mambo ya watu. Ndio maana kwenye Wakorintho wa pili 6:14 Anasema msifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa hiyo unapooa wewe umeamini, umeokoka, lakini ukaoa au kuolewa na mtu asiyeamini, tayari ndoa yako ina msingi mbaya. Itaanza mwanzo mwanzo. Unajua mambo mwanzo huwa yanajificha, mwanzo mwanzo huwa yanajificha, lakini mwanzo pataonekana vizuri. Ni kama yule mtu aliyejenga nyumba juu ya mchanga, lakini akapiga plasta tu kwa nje, akapiga rangi, nyumba yake ikafanana na yule aliyejenga kwenye mwamba. Kwa sababu kama mtu amejenga hajaweka msingi, na huyu aliyeweka msingi, kama ile nyumba itafanyiwa finishing, ukipita hivi si unaona zote ziko sawa, lakini mvua zitakapokuja ndio unashangaa nyumba ile inaanguka. Mungu atusaidie sana. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Hapo msisitizo unaenda kwa mke. Unajua mwanaume hata kama amekasirika kiasi gani, kama mwanamke wake anamtii, hata kama anaonewa, lakini akashuka akaonyesha kunyenyekea, wanaume ni wepesi sana kujirudi. Wanaume sio ving'ang'anizi kama wanawake. Wanawake ndio ving'ang'anizi. Umeshamwambia mama nisamee, lakini yeye utaniambia leo. Sasa mtu ameshaomba msamaha, mwanaume mzima anaomba msamaha jamani. Anasema ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Sasa mwanaume mzima amesha kuomba msamaha, wewe mama unamng'ang'ania, inakuwaje jamani? Na wanaume akikata tamaa kumrudisha ni kazi nzito. Yaani mwanaume akishafika mahali sasa akafanya maamuzi yake ambayo sasa anasema nimechoshwa, nimechoshwa, kumrejesha ni shughuli. Na ndio maana maandiko yanasema mke mwenye hekima huijenga nyumba yake mwenyewe kwa mikono yake, lakini mke mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Wanawake mmepewa uwezo, ni ninyi ambao mnaweza mkasababisha ndoa zenu zikasimama au ndoa zenu zikaanguka. Msingi wenu ni utii tu, utii tu. Mimi nakwambia hakuna, sijui kwa uzoefu wangu mimi najua hakuna mwanamume ambaye utamweza tu kwa utii. Hata kama imetokea kitu gani, lakini wewe ukatii, ukanyenyekea, hata kama una haki fulani, unashuka kwanza, alafu mtu anarudi kwenye mudi yake nzuri, si ndio? Alafu unakuja kuongea naye sasa kwa uzuri, kwa kumheshimu. Hivi nani ambaye hataki kuheshimiwa? Maandiko yanasema jawabu la upole hugeuza hasira. Shida ya kina mama jamani, midomo hiyo. Utafikiri umemeza kaseti. Umemeza CD. Sijui yenye ukubwa gani hiyo, yani yenye capacity kubwa kabisa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hapa enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na Mawa. Haleluya. Mwanamume anaambiwa ampende nani? Mke wake. Ina maana upendo haugawanywi. Ndio maana ya ndoa ni mke na mume. Ndio maana ukisoma huku Mwanzo anasema mwanzo Mungu aliwaumba mke na mume, hakuumba mume na wake. Hiyo mume na wake imekuja wakati wa Lameki kwa sababu ya dhambi ilishaingia, kwa sababu ya uasi. Ndio maana hata wakati wa Nuhu maandiko anasema watu wakajitwalia wanawake waliowaona kwamba ni wazuri, kila mtu akawa anajichukulia tu. Lakini hiyo haikuwa mpango wa Mungu. Tumaini, imani na upendo. Lakini lililo kuu ni upendo. Maandiko ya sehemu nyingine anasema upendo ustiri wingi wa dhambi. Na upendo ukirudi pale kwenye ile Wakorinto wa kwanza 13 una sifa zake pale. Uvumilia, ufadhili, hauhesabu mabaya, vitu kama hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi baada ya kusema hayo yote, ninaamini yatakuwa ni msingi mzuri wa ndoa hii. Na wale ambao walikuwa na maswali kama wale Mafarisayo, maswali kuhusu ndoa na talaka, Yesu amewajibu kwamba wanaweza kurejea katika maisha ambayo Mungu ameyakusudia, kwa sababu kuna Edeni katika maisha ya ndoa. Haleluya. Haleluya. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mungu alibariki neno lake.